Anyway, karibu sana. Mimi ni Barisa, niko na Josh the Curator pamoja na Shamsa Abdi. Huyu mgeni wetu nitampatia mtu specific aweze kumtambulisha ambaye atakuwa Shamsa, lakini yes, unatufuatilia kutoka wapi? Tuangalie haraka upesi wale ambao kwamba wanatufuatilia. Hapana, Shamsa, mkaribishe mgeni.
All right, is that a very hey.
Tricky.
Nimekupata.
Tumekupa VIP treatment.
Nimekupata.
Unajua wanaambiwa nikaribishe very, very few. I think you're the second person I'm ever inviting, but it's such an honor.
Very important people.
A very important person that we always have on us on studio. The beautiful pictures you see being posted online, ni kazi yake, safi sana. He makes us look good even if you're having a bad day. It doesn't reflect on what he shoots. We have none other than Brian Otieno. He is a professional photographer and he's been capturing amazing moments, amazing things. Today we get to hear from his perspective. We get to ask him the nitty-gritties of being a photographer, what he sees through his lens. So karibu sana, Brian Otieno.
Yo bra. Yo bra.
Thank you, thank you.
I think ni producer ndo anapenda kusema hata wewe.
Yeah.
The only two people wenye nimesikia mkipenda kusema bombo what?
Bombo class.
Yeah.
Oh.
Ama si wewe pia utumie.
Lakini si unajua if hatufaingi kusema.
Censor that, censor that.
Nasemanga nusu bombo.
Oh, huko mwisho nini?
Bombo clat.
Huko mwisho nini? Kwa nini mnaisema nusu?
Sasa si ndio sikuwa nafaa kuisema.
Oh, okay.
Like hewani.
All right.
Yeah.
Yes, Kwa majina ni hivyo tu vile nimesema ni
Karibu sana.
Yes, sir.
Brian Otieno, a photographer. Yes, based in Mombasa, based in Kenya. Yes. I take pictures, create content, shoot, edit. Yes, very soon nitakuwa pilot.
Ah.
Bye.
Oh, that's the long-term aspiration.
Yes, no, pilot wa drone, Yes.
Drone pilot.
Oh.
Oh.
Si mbaya pia. Hiyo ni kali.
Okay. Drone pilot.
Yes.
Oh, mimi nilikuwa nimeshapiga nje, nimeshindwa pilot tena.
Yes.
Zile safari zako nyingi zenye unasema unataka kuacha sasa.
Unajua kuna ndege pale huko Jomvu kwa Badi. Kuna ndege.
Ile huwa imekaa tu hapo imepark hivyo.
Si ni hoteli.
Oh.
Nilikuwa nafikiria labda unge.
Okay. Aya, karibu sana Brayo. But leo on a different angle kabisa ya maisha yako.
Yes.
Tuzungumzie how to be a professional, how to be professional as young person in the corporate world.
Yes.
So tunazungumzia hiyo leo.
Yes.
How does it feel? We are not going to disclose your age, but we know you are young. So how does it feel at your age and already you are in the corporate world? Before tuambie how is it huko kwenye hiyo dunia ya corporate?
So first of all, it feels good. It feels amazing to work with people who are a bit older than you because you gain experience. Na pia kuna a lot of expectations from them towards you because if they can deliver, so can you.
Yes.
So you have to put out the same work they did. So kuna hiyo, and then you have to, yani lazima tupige kazi.
Yes.
Wewe wanapiga kazi. Lazima udeliver. We don't care your age, your nini. Yes.
Okay.
100%. I know getting into this space, hauko the same na vile ulikuwa. I think that there's some things that you've picked up and you have realized for you to either attract certain work, certain people to work with, there are things you need to have. Maybe you get them along the way, but what are the inaitwangwa starter pack for you to step into the professional space? Starter pack, what do you think a young person needs?
First of all, ukitaka tu kuingia kwa hiyo corporate space, I've been in the corporate space for like 3, 2.5 sahi ama ni 3 years hapo.
Okay.
Wow.
Hapo katikati.
Yes.
Yes.
Okay.
I think basically just find, first of all, someone who can akuweke kwa line kwanza, akuweke kwa line, akuonyesha supposed to behave like this, you're supposed to do this. And for me, yes, I got some, I gladly nilipata msee mwenye atanionyesha way mpaka sahi bado we still work together.
So like a mentor? Yes.
Ananionyesha the way to go, how to be professional. And then wewe mwenyewe as a young person, you have to understand. Lazima uone, mazee, there's the way I behave, the way I talk to people, the way I react. Vile tu unakaa tu as a young person, you're supposed to, unafaa kujionyesha kuwa si every time My first time kuingia kwa governor's office, nilikuwa nimevaa slides na short.
Mm.
And that was my first time and the last time I ever wore short and slides.
Mm.
Yes.
Because I niliingia tu hivi kwa ofisi, people are like, "Yo."
Huu ni wa wapi tena?
Oh, slides ni gani?
Slides, slide-ins, zile za
Dash.
Oh, makubadhi.
kuingiza tu mguu. Yes. Sasa makubadhi nowadays kuna sisi yetu zenye ni plastic, some kind of plastic.
Yeah.
Haya madude dude mabafte bafte haya.
Yes, so nilivaa hivyo.
We unajua hizo vitu ni fashion huku nje.
Ah, hizo
Ni luku Nairobi.
Achana na senior youth.
ndio hizo zenye ashaambiwa havai,
Nairobi ni luku.
Yeah.
And then another time I went to Nairobi to work.
havai tena. Aha.
Yes.
Kufika Nairobi, mi peke yangu, everyone else is in suits.
Mm.
Wewe ulikuwa in?
Mimi nimevaa a casual shirt and
Casual.
Ah.
a sweatpant na slides. I'm like, "Yo, hey, I need to work on myself." Because huku nje
The
Huko
field
standards are different.
sweatpant na slides tena.
sweatpant na slides tena.
Yeah.
So ni short tu alibadilisha.
So I'm like,
Na hizi slides ulibakisha inamaanisha kwa county watu wanavaa slides huko.
Hiyo aliona bado ni normal.
Ah,
Yeah.
So people are like, ah, yani hata ile heshima ile, like
Mm.
Yes.
yes.
hata kama uko na kamera, you are shooting, but people are like, "Hey, huyu msee anaingiaje tu hapo?"
Mm.
So kuna ile hata huwezi pewa chances za kuingia places because of how you're dressed.
Mm.
Yeah.
And that is how saa sisi vijana tuna fail. Like umeenda event mahali, umeenda activity, you're not matching to what the activity is all about.
Mm.
Like
Yeah, the dress code.
Mm.
umeenda press conference, umevaa kivyako. Umeenda wedding, umevaa. So
Uko odd one out.
Mm.
yeah, you're like, "Eh, huyu msee ametoka wapi? Umetoa huyu msee wapi?" So lazima wewe mwenyewe as a person you have to, common sense.
Mm. You brand yourself
Yes.
Okay.
Lazima tu ujieke, yani mazee, nikienda mahali I'm supposed to be like this, to behave like this, nafaa kuvaa hivi.
depending on how. Mm.
So
So zile time zenye huwa nakuona umeshikilia shingo, kuna mahali unaenda.
Mm.
As there are occasions nishamuona ameshikilia shingo, amenyonga tai, alafu amepiga pasi fulani amazing shati.
Mm. Amenyonga kunyonga.
No, I've seen him.
Yeah.
I've
Yeah.
Mm.
seen him. So
Na siku hizi anavaa fiti, by the way.
yeah,
Yeah.
Mm.
me, by the way, mimi, if there is a person,
He's a very fashionable guy. Yes.
Mm.
I'm not saying the others, I'm not proud of them.
Yeah.
Mm.
I'm not saying that.
Yeah.
Nazungumzia age ya Brayo.
Yes.
Yes.
Sizungumzii Josh.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah.
If there is any person tangu ni join Swahilipot I'm proud of ni yeye, and he knows.
Mm. Mm. Mm.
Thank you.
He knows.
Oh.
And there is one thing sifai kuisema, but wacha niseme.
Mm.
Alini text alivyo make a step kutengeneza life yake.
Mm.
Alitoka, alishachoka kunyonya.
Mm.
So ameamua hataki tena kunyonya.
Mm.
Na hope naeleweka yes.
Wewe unaeleweka, huh?
Yeah, ametoka kwenye ukuta wa mama, baba,
Tunajaribu. Mm. Oh, okay.
Yes.
Mm.
kaka mkubwa and that. He texted me na nikaambia yes, siko, but nikirudi
Mm.
I'm proud of this young man.
Thank you, thank you.
Of all the young people wenye wako
Yes.
Mm.
hapa, I'm proud of him.
Yeah. Yes.
So I know nilimpataje, amechenjaje. Hiyo nikikwambia najua nikimwona tu ameshikilia shingo najua
Mm.
Yes.
kuna kazi hapa inaenda
And that's a huge compliment coming from
Ndio huyo.
inaenda.
this guy. Yani, he rarely gives out compliments. So, yani, the few days I've interacted with him, I've seen how stingy he is with his compliments.
He also knows.
So you're doing a great job.
Yeah.
And
Brayo, I think other than the soft skills yenye umeongelea, ile how to interact with the people you're working with, and also the dress code, how to dress up, what other things do you believe like a young person should have within themselves for them to stand a chance to like get opportunities?
Yes. I think the urge, ile urge ya kutaka kulearn kitu, kutaka
mm,
Yes.
kufanya kitu, because mimi si ati I didn't get the opportunity to go to campus ama college.
mm,
Yeah.
Mm.
Mimi nilikuwa tu home tu nimechoka. Like I went to computer school, nikaona mwalimu ananibo like kila siku JavaScript, hey, sijui Python nini, nikasema, "Ah, that is not my thing."
Yeah, this is a smart boy. Yeah.
Alijulia mapema sana.
Yeah.
That is not my thing. So nimekaa tu home tu, niko like, nilikuwa dancer, but I'm still a dancer back in those days.
Eish.
Nilikuwa na dance, so kila time nasikia "Twendeni Swahilipot, twendeni Swahilipot."
Sitaki kumuona ana dance.
Ay, nashangaa Swahilipot ni nani, wapi?
Yeah.
Mentor ni nani? So you're like, "Hey, twendeni, twendeni, twendeni." And then there was this one time they came to Shauri Yako. Shout out.
Yeah, shout out to mtaa base ya kitaa.
They came to Shauri Yako
The hood, yeah.
Yeah.
and then wakawa kulikuwa na program wana run, so they're like, "Ah, you can come and join Swahilipot, you learn skills, nini nini, you grow as a person." And then nikafika home, nikaambia mamangu, "Yo mom," you know I usually talk to my mom a lot.
Yeah.
Yes.
So nikaambia mom, "Mazee, mimi nimechoka kukaa home. I want to go and explore, nijue nini naweza fanya na life yangu, because najua wazazi hawezi shinda area tena, wewe pia bado you grow ushinde area. So I'm like, I need to go." Nikaamka tu the next day, katembea mpaka Swahilipot.
Kitu napenda na Brian, unajua kuna there was this situation whereby someone was hanging out with people who were doing something, lakini yeye hakuwa anafanya kitu. Lakini huyu msee alikuwa anaongea na mamake, alikuwa anasema, "Nasikia vibaya, sifanyi kitu." And the mom alikuwa sawa akisema ni sawa ufanyi kitu, lakini wale watu kando yako wanafanya kitu, hiyo tayari itakupush.
You do better.
Yeah.
Yeah, it will motivate you because things are moving around you. You cannot stay stationary when things are moving around you.
Yeah.
And I think that's what happened for Brian. And I think it's a blessing in itself for you to be around people who make things happen.
Wana jituma.
Yeah.
Yeah.
Yes.
So maybe, Brian, for the youth that are listening to you, that are into photography and they view it as just a hobby, for you, how did you manage to package yourself and brand yourself to a point that people take you as, most photographers ni awe jamaa kuja tu tupige picha and then usitumie. How would you advise them to parcel themselves in such a way that they find themselves in these places where they don't do it as just a hobby, but as a means of making money?
Means of making money.
Yeah, because that's the goal eventually.
Yeah, that is the goal eventually. So if you start something, eventually lazima uangalie vile itakumekia do, because you need to make a living, you need to be sustainable. Sio kila time you'll be living off something. Unajua watu wanaifanya kama hobby, but wengine they really make a lot of money from what people wanaichukulia kama hobby. I think ni wewe mwenyewe tu ku upskilling yourself. Like unajua tu photography peke yake, but what if that person anataka photography and extra? What extra can you offer? Because we have a lot of photographers in Mombasa, in Kenya, a lot, and they offer more and they have more experience than me.
Yes.
But what different, ni kitu gani different unaleta kwa table yenye ukikuja kudiscuss na client ataona, "Hey, mazee, huyu naweza nikampea job"?
Yeah.
Ni kitu gani different? Because hey, mi nikikumbuka nitaanza kumake do wey nikiwa mdogo. So ni hiyo tu, kuna vile unajieka like, "Mazee, nimeingia kwa conference room." Unaweka propositions zako, unaweka hii, unawambia, "Mimi, if you hire me, I'll deliver this and this and this during this period of time." You stay as professional as possible with contracts, hizo client agreements. Hey, lakini zimeni mess last year. So you have to be, lazima you have to be easy, ujieke tu
Vizuri from the get-go.
professional. Yes,
Because I know a lot of youth are being exploited in this industry. You know, they're called and told, welcome to pick a job, we'll give you a...
sana. Exposure. Exposure.
Yeah, that's the word, exposure. But where we're living, exposure is not paying bills. So unawaambia they set up their contract as early as now.
Yes.
Okay.
Okay.
Husemanga exposure tuliachia jua, jua ndo kazi ya
Oh,
Mazee.
Sasa sisi
jua ndio iliachiwa exposure.
Na kamera.
Sisi tuliishi na exposure. So sahii jua ndio iliachiwa exposure. Oye, tupate tone la spoti. Tukirudi tuko naye hapa Brian Otieno, moja kati ya photographer wazuri kabisa kwenye ulimwengu ambao kwamba mimi nimetembea, nimekutana na wengi, lakini kwenye rika lake yeye ni moja ya wale wazuri. So tuko hapa kiprofessional zaidi. Tukirudi nataka kumuuliza swali tu la kizushi. Kwenye rika lake, hawa vijana rika lake, Hey, so niulize langu ama tubebe na chenye tulikuwa tuko nacho chini tukija juu?
Shikilia yako kwanza. Brayo, najua saa zingine umekaribishwa town. Mambo unajua kuna maviti,
Josh, unapenda udaku.
Oh, hey.
kuna matime tu watu wanakufanyanga tu majambo. Wewe unajua unaenda kupiga mboka, lakini wanaweza kufanyia ma 1 2 1 2 alafu tena uhangaike. Is there one specific situation whereby you were messed up by a client?
Yes.
Yeah.
There are some specific.
I remember it as if it were yesterday. Tuambie bana, tuambie.
There are some specific. So there was one time, professionally speaking now, I think unafaa kuji accept, like mtu akikuapproach, wewe pia ni boss, usianze kunyenyekea ati oh, sijui nini nini.
Yeah.
Ah, no. Mtu akikuapproach anataka, like ukini approach sahii, hata kama sisi ni workmate, lakini ukini approach unipatie kazi, hapo nao mimi ni boss na wewe ni boss.
Yes.
I'm not supposed to go down and you're not supposed to go up, to go at the same level. So there was some time, eh? Tulipata kazi mahali fulani. We went, tukafika. Sasa kumbe tulienda home kwetu huko Western, the Western
Si useme ni wapi?
Western, okay.
Society. Tukaenda, tulipata kazi.
Yeah.
So we were working with a broker.
Okay.
So tumeambiwa, yo, kuna gig, but lazima mta travel, si gig ya within. So lazima mta travel. So tukachukua gig, nini nini, tukajihami, cameras, equipment, tukasema, ah, tunaenda.
Yeah.
So the catch is, kuna broker alipiga deal mbaya na sisi. So like deliverables zenye yeye alipeana na zenye sisi tulipewa, they didn't match.
Okay.
So yeye alipeana more deliverables and akapewa more money, na sisi tukapewa less deliverables na less money. So sisi we didn't know.
Oh, damn.
Sisi we were working with the broker, tuko tunafanya kazi direct. So like tumefika, tunaambiwa, ah, travel, travel. Tumefika stage, tunapanda bus. So like time yenye tunapanda bus, watu wenye tunapanda nao bus wako like, yo, you guys are supposed to arrive in Kisumu because it was a burial. You're supposed to arrive in Kisumu because the body was being flown by airplane. So mfike Kisumu, mwanze ku live stream tangia Kisumu. So you're like, how?
Live stream?
Live stream kivipi?
Hamkuwa mmeambiwa yoyote.
Hatuelewi. Anaambia, you're supposed to be in Kisumu. Tuliambiwa mtaenda via flight. Kauliza, flight? Hiyo time niko kwa bus, so now tushavuka Mtito Andei. You guys are supposed to go by plane, mko mmefika mshaanza ku live stream. Sisi hatuelewi. Kwa nauliza, kwani nyinyi, what did you guys talk with the other guy? Sema no. Sasa kumbe now the guy, the broker, yeye hakupanda the same bus.
Ye alipanda ndege.
Yeye alipanda ndege.
Alipanda ndege bure.
So hatuko in the same space. So sisi tunaanza, kumbe client, sasa the clients ndio tulipanda nao bus wanaanza kucomplain kwa gari. Like, you guys, you said you're supposed to deliver this and this and this, drone shots, sijui shot za nini. Sisi tuko hapo hatuelewi, tunamuuliza, hey boss, kwani
So hiyo ni new information.
Drone shot.
rada? Ati no, you're supposed to deliver drone shots, you're supposed to this live stream inasumbua. Mlisema mtafika huko earlier, what happened in the same bus with ours? Nashangaa rada.
What?
Sasa watu wakasema we are not going to.
Na nyinyi mko tu timu ya watu wangapi?
Tulikuwa team ya watu watatu.
Watu watatu.
Yes.
So nyinyi watu watatu hamjui story ya drone, hamjui story ya live stream, nyinyi mnajua tu mnaenda kupiga picha.
Wala flight.
Tunaenda tu ku create content.
Hadi hakuna videographer kati yenu.
Hakuna videographer. Sasa tumefika, tunaanza kuulizwa, you guys, you promised you deliver this.
Hiyo ni mbaya na.
Sasa now we had to sit on the same table.
With the broker as well.
No, the broker hakuwa amefika. So tukakaa sasa na client mwenyewe sasa kwa the same table.
Yeah.
Naulizana, what did he say that we are going to deliver? At first hata kufika hatukuwa tunajua tunalala wapi, because apparently the broker didn't book any place to sleep. So si tumefika, and then kufika hivi ground tumeingia Western, hakuna mtu anashika simu.
What? Sasa mko stranded tu.
Tuko stranded.
Wait, you were traveling with the family members.
Yes, with the family members.
So wao mumeshuka, wao wakaishia.
Wakaishia.
That's bad.
Aya. So did you guys give those deliverables that you knew you had to give ama you had to compromise?
No, we just tuliwaambia we can just deliver what you promised because that is what you paid us for. If you can add more money, You can find mse wa drone.
Yeah.
Hiyo ni easy tu. Lakini if you can add more money, you can deliver. Akasema, "No, we can't add more money because of this and that."
Yeah.
Nini. Akasema, "Okay, we deliver what we can."
Yeah.
Lakini hiyo ni after sasa tumestruggle, tumestruggle. Broker alikuja tu hivi, hata sikumwangalia kwa macho hivi,
What?
but alikuja eventually. Now we had to sit down, nikamwambia, being si ati I'm young unitumie ati
Exploit.
Yeah.
you nitakupatia 70K ya nini, we kijana mdogo? That is where people go wrong.
Yeah.
Msee anaweza kunyima. Kuna deal ingine ya almost 300K lakini
Just because they think you're young. And I think that's a really huge problem, by the way.
Ni kama ile ya jana, ni juzi ama ni jana.
Mm-hmm.
Shamsa na mamake walikuwa sijui wanatengenezewa nini, akisema hii dakika 5 si nini.
Yes. Mm.
You
Exactly.
Oh,
remember?
Exactly.
Ndio sasa.
yeah.
Mlitengeneza fan mkasema, ah, hii 500 hii,
Hey, hapana.
Hii ni hapa tunaibiwa.
pe huyu 300.
1,000 for like 5 minutes.
Exactly. And I don't like it because
Yeah, it's the same thing.
Yeah.
we as young professionals deliver at the same quality as our counterparts, even better.
Or even better.
But you are disqualified just because.
You're young and you don't have responsibilities.
And what does...
That's usually their claim. Utafanyia nini pesa yote? But I've earned the money. You don't.
Shamsa, why are you, mbona unatoa macho ukisema kwa sababu hauna responsibilities?
I've been in such situations as well.
Ati juu hauna expense, ati juu hauna familia ya kulisha.
Yeah.
You don't have a family.
Oh, mnalipwa hivyo
Yes.
That is what they usually use.
You'd be so shocked. Ati sasa juu mimi
kwa sababu una watoto, una
Yes.
nakaa niko comfortable.
bibi, ulipi rent.
You know, there are some jobs that ask you, do you have kids and do you, yeah, so that they can gauge how much they're going to pay you.
Yeah. Ati we don't dependence.
That's a very backward mindset, to be honest.
Hao ni madosi wa gani hao?
Very bad people.
A lot of people, like a lot of young people, they struggle with that.
Wako wengi basi.
Unaenda tu kwa ofisi mahali, mnaongelea deal vizuri, and then wanakuuliza like, "Hii pesa hii," and then they cut, wanapunguza, wanapunguza, wanapunguza.
Okay.
Nakwambia, "Ah, we kijana mdogo."
Now, oh, I think mimi labda nilipatana na watu tofauti because hata job zangu za ukiniita kutoka hapa na ku MC naenda ku MC Spark.
But huu ni wewe sahi.
Tangu kitambo.
Tangu kitambo.
Yeah, ukiniita naja ku MC Spark, mi sitakula chakula yako. Mi unipe pesa yangu ya chakula. Transport ya kutoka hapa unanipa.
Wewe utajipata tu.
Si eti unitumie ulipe mtu anifuate. Kama unalipa mtu anifuate, mi ndo nitakuchagulia gari ya kunileta.
Ah.
Huu ni boss since back then.
Yeah.
Eish.
Presidential.
Umeelewa?
Hey.
Hizo ndo vitu mi nilikuwa nikijua I was at, yes, at that was 18.
At that young age. How old is that? Okay.
So that now most of us tukiingia in the professional side, we don't know.
18. Yeah. Yeah, okay.
Yeah, we're exploited vibaya sana.
Now, kitu ambacho ulijifunza now from all this scenario ya broker mkora, maanake huyo ni mkora. From that scenario, what did you learn and what did you do professionally now?
Sticking to my rates and client agreements. Like nikikwambia this is what I deliver, this amount, this is my prices, even though vile itakuwa, I stick to that. No going down, hakuna kusumbuana. If you don't reach, ati unasemanga I have cheaper photographer.
Okay.
Naambia even me, I have expensive clients, they can achieve, they can, wanaweza lipa hiyo do. So kama if you can find a cheaper photographer, I can find an expensive client pia.
I know.
Sasa
And you know, it's very, do you know, there's this billionaire. I'm forgetting his name. Amekuwa kwa Shark Tank. He was talking about this new industry that is booming. The content industry, the entertainment industry.
Yes.
The most valuable people to have in a team: videographers, photographers, editors, graphic designers. That's the future of business. And those are the people who, sisi, unfortunately, in the American market, we want to undercut. In the African market, I mean, we want to undercut.
Yeah.
Huko majuu, kupata mtu kama huyo ni nadra sana.
Very expensive alafu.
And they are very, very expensive.
Yeah.
We, mtu nacheza hapa nje.
Okay. Now, so, swali langu now, I know you are young. I've seen young people like you. I have 3 of them within my vicinity. And you know, huwa napiga story na wewe. I tell you because we talk sometimes, tunakaa tunaongea. That's why nakwambia I'm proud of him. But nishafanya kazi, so nikiacha story ya nyumbani, I've worked with you, I know what you can do.
But vijana wengine professionally now wako people wameperceive, the people like us, age yangu wana perceive that nyinyi hamjui kile ambacho kwamba mnakifanya, na kama unajua kile ambacho kwamba unakifanya hufanyi kwa ile standard ambayo inatakikana. Na wengine wamewaweka in quote, sisemi ni wote, kwamba nyinyi ni wavivu na nyinyi hufanya mnavyotaka nyinyi, si vile inavyotakikana. What do you have to say about that?
Watu wenye sasa wanataka kwenda laini.
Wanasema mtu tunapenda shortcuts.
Me, I always say one thing. If yani usipofanya kitu, will you like utaaga ama mguu wako utakatika ama mkono utakatika. So like si ufanye tu hiyo kitu vile umeambiwa, ama you add some little, naambiwa chumvi kwa mbali, you add some vitu kwa mbali to make a difference. You have to be creative in your own way. Hata kama umeambiwa, seti umeambiwa chukua hii simu isongeze hapa, na hii simu bado unaweza inua ukaweka chini na hapo, hii simu unaweza peleka na huku ukaweka na hapo.
Yes.
There are many ways to do that. So sio kila time lazima utafollow hiyo hiyo mkondo mmoja yenye, because now the way you guys, unajua sisi vijana siku hizi mental health.
Okay. That was the next question yenye
Yeah.
Mental health.
nilikuwa nikuulize.
Mental health. Sasa I think you both una follow guidelines zenye umepewa with now being yourself. Like yeah, ameniambia nifanye hivyo, lakini let me twist it a little bit, but as long as I can deliver.
You get the results they wanted.
Okay.
As long as I can deliver.
Yeah.
Now tuje hapo kwenye mental hub. Mimi in my space, I don't know. That thing has never crossed my head. Hata mtu akija hapa kuzungumzia namwangalia like okay, unasema mental health, mental space, mental what's that thing with young people na story ya mental?
Yeah.
Sasa mimi mental health sijaichukulia maanani sana.
Oh, wewe unaisema tu.
Hii naisema tu, lakini as for me,
Ah.
But you have people wenye ushawaona.
yes, I have people.
Yeah, your friends, your close, circle, do they deal with these things?
Okay.
Yani, especially being a young person, there's a lot of pressure to make it, to get things done.
Get the bag.
You look at the people your age, sometimes they're buying big, big cars, and then unajiangalia, unajiona, wa, kwani me, what happened? So sometimes that can lead to mental health. Have you been in such a situation, and maybe how do you deal with it?
Kuko kwa hiyo situation, I can say hiyo pressure haijainipata, but sometimes ina hitingi, like you're seeing people your age they are growing in what they are doing, they are earning a lot.
Oh.
So inakweli, but hapo in terms of mental health, me I always like listening to music to cool off your pressure, but you have to stay as professional as possible, because nasemanga no one cares if you're tired, no one cares if you are nani, but as long as you can deliver.
Very true.
Yes.
No, hakuna msee anajua hii background, what is happening huko kwa background, but as long as nimekudeliver what you want, that is what that matters.
Yes.
Because nakumbuka there was one time nimetoka kugombezwa hivi, kuna shot nimekosa, nimetoka kugombezwa hivi, and then naingia boardroom ni as if nothing has happened. Naingia shot, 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 shot. So like you have to be like, hapa nimekuja tu hapa kufanya kazi, you have to deliver.
Yeah.
Hizi vitu zingine zote they're just trying to correct you. Hata kama they are wana correct wewe unaona ni vibaya, but you have to accept that is the reality now.
Yeah.
They're trying to
Hujai kasirika ukaacha kazi?
sijai kasirika nikaacha kazi, because you're supposed to deliver.
Na vile wanasema maGen Z watu tunasimamanga tu tunaishia.
Yeah, hatupendagi
Yeah,
Mimi, see, I've never
stress.
but hata hapa it has happened.
walked out.
Yeah, hapa tuko studio.
I've never walked out of work. Sijawahi. Hata nilikuwa nimechoka vipi.
Oh. Okay. Then you are a different animal.
Naweza pigiwa simu.
Yeah.
Nimetoka kazi 1, nimelala 3, napigiwa simu naambiwa uko na kazi 5. You have to, hata hakuna mtu, you just wake up, shower, like you're good, tunaingia kazi.
Brian, talk to us about the importance of having a portfolio, especially as a young professional who's also a creative.
Okay. Portfolio ni muhimu sana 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 in terms of sasa kwa sisi photographers na content creators.
Yeah.
Ni muhimu because now that is where people gauge how much Now pia they pay you.
Yeah.
That is where they gauge, because you can't, your portfolio yako haiwezi kuwa na shady work and then you want to be paid 100K, 300K, even a million.
True.
People are earning close to 3 million just for taking pictures. So you portfolio yako inafai kuwa na content enye ina speak, content enye high quality.
Okay.
High quality content. It's not just content just because nimeenda mahali nimeshoot 1 2 1 2 3 nini nini nazibandika hapo kwa portfolio utajua mbele mbele. No. You have to put content yenye iko on, ya nasemanga content iko on. Portfolio yako imejaa a lot of pictures to tell stories to people, because hata kuna at some point nilitumia portfolio yangu kwa client, akaniambia, "Your portfolio is way too high quality bana, I don't think I can afford." I'm
What?
like, yo.
Hiyo ni kali.
Hiyo naenda kupigia makofi.
Hiyo ni kali. Yeah.
Naambia, yo, this I can't. Because ukitumia msee portfolio hivi yako, hata kama alikuwa anafaa kupatia kazi mbaya, ataacha tu, atakwambia, "No, siwezi fika hiyo class yako."
Yeah.
Before niulize swali yenye imetumwa kwa WhatsApp ama nisome hizo comments and then kama kutoka kuna swali utajibu. How would you describe your signature style?
Signature style.
Yes.
Signature style, as in how? Signature style kivipi?
Okay.
Like what's the one thing that can make someone know that this is a picture taken by
Brian's work.
Yeah.
Brian Photography?
So we Brian Photography, we work with the Resin Production.
Yeah.
So yes, mostly do the editing work. So editing work ndo zenye mi hufanyanga. So there's a specific greenish you'll see in our pictures. You'll see a specific greenish kwa mbali.
Yeah, hiyo ndo nilikuwa natafuta.
Na wewe utaona.
Yeah.
Yeah, but we mostly do, you'll find basketball.
Okay.
Yes. Of late, tumekuwa tukifanya, there's a funeral going on, shauri yako.
Okay.
So we are doing some content around that.
And he also takes some really cool concert pics. Sasa napenda sana tukienda na hao majamaa, tukienda kama for example tulienda Fisherman Experience, unapata picha real time. Yani Brian anaweza chukua picha ndio hiyo Costa, akimbia kwa laptop aedit, akimaliza kuedit export aweke kwa simu, tayari iko kwa IG story. Yani mtu mwenye ako nyumbani ashaingizwa njeve, mbona uko Costa?
Yeah. Mbona uko Costa?
Yani that's how fast they are, yani turnaround time.
Okay. Anasema a lot of clients and sadly even corporates really have never taken photography and videography as a real job. Most think this is always a hobby. Taking photos and videos is only 10% of the craft. The behind the scenes of the industry is crazy. From budgeting, learning new skills, keeping up with the trends like AI and a lot of stuff. Hii ni comment, proud of my boy, kazi kazini. Of course, hiyo ya mwisho tayari umeshajua.
You are nani?
Umeshajua ni nani. Hiyo nimejua tu nikisema kazi kazini utajua ni nani. So asante sana Kevo, kijana wa shauri yako kwa compliments, but chenye amesema hapa you've already umeshaelezea kuhusiana na people take it ni kitu tu ya kawaida, si after all ni video na picha.
Yeah. Piga tu picha tu basi.
Yes.
On that note, that same note, do you think a lot of youth miss opportunities simply because they can't express themselves properly?
Yeah.
I feel like in your industry, what you put out should be equivalent to how you're able to mouth or like talk about your skill. I feel like most youth wanachukulia, mi muhimu kazi yangu ni safi, itajiongelelea. But yani take us through the process of having to negotiate for yourself some of the skills someone should have when they walk into that room.
Negotiation skills. When ukiingia kufanya negotiations na any client, any msee yoyote tu, lazima you first of all know wewe pia ni boss bana, wewe ni service provider.
Yes.
Hujaingia hapo kubembelezana na client ati, "Oh, nipatie," no. Umeingia hapo kama boss. Nimeingia hapa mimi kama boss, wewe ni boss, we are on the same table discussing that I should provide a service to you. So ukikaa chini, hata kama content yako ni safi, lakini pia kizungu lazima ikuwe on top. So hata kama ukieleza client, this is what I do, this is what I've been doing, unamueleza, unajua hata kama experience inaweza kuwa ni kidogo, but the kind of content you're taking is way more massive than most people.
Yes.
Msee anaweza kuwa na experience ya a lot of years, but the content that amekuwa akiprovide is a little bit way off than you. So lazima ukuwe na hiyo skill ya kuzungumza na msee, kunegotiate na msee, like this, this and that, tunapanga hii kazi inapangwa hivi at the same level, and then we go on with work. As long as you get your money, you provide the service as per the client. Top notch.
Venye mmekubaliana. Now, kuna compliment nyingine hapa imetoka mahali fulani, hiyo nitakwambia. What is your favorite project so far? Umesema 2 years, 2.5 years.
2.5 years.
What's your favorite project so far?
Favorite project?
Yani ukilala hivi ukiota unaota hiyo project. Ukitoka hivi mtu akikwambia that hiyo project unaweza kaitum ni demo ama nasemaje? Yeah, kitu kama hiyo.
I think there's a basketball content. I'm trying to learn how to produce basketball content.
Wow.
So that is one of the best things yenye sahi I'm trying to learn na inaniingia kwa damu, like kingia Instagram, basketball content, content, content.
Ah, wow.
So that is what now it keeps me going. Kuna some videos tumefanya with our own basketball team, Swahilipot Syndicate.
Yeah.
So tunafanyanga hizo type of content.
Okay.
I'm their photographer and slash videographer at some point. So that is what I love doing as per now. Yes.
Okay. Huyu anasema that is the young man that you usually talk about kwa ukubwa. I would like to meet him one day.
Wow.
Nimnunulie lunch.
Hey, sheesh, clock it.
Wewe umepata hiyo, sisi tunapewanga tu salamu za mbali.
Look at you. Josh utachoma mpaka salamu zitakuja. Mimi nimefurahia salamu.
Hiyo bra.
Nimeshangaa
Wacha nikushangilie, siku yangu inakuja.
hajai sema nataka kumeet mtu hapa for the first time.
Wow.
Okay. Of course, ni huyo mama wa nyumbani. Yeah. Ni yeye.
The queen of the household. Yeah.
No, of course mi umuongelea home.
Repete, repete.
So amesema anamsikia for the first time leo. So yeah, hiyo ndo compliment imetoka huko. So venye mtapatana mtajua wenyewe.
Ndio.
Mimi siko hapo.
Haya.
Ah, no.
Hiyo ni makosa.
No, me I won't be there.
Haya.
Siku atamtafuta mwenyewe, by the way.
Haya.
Yeah.
Yes.
So
Wewe hutaki mwenzako apatikane.
Ah ah.
Unajiondoa kwa equation.
Azizi, mimi yo bra.
no.
Unajua there's a thing, small boys. Fear small boys.
Ah, me I have no fear.
Fear small.
I have no fear.
Eh? Eh?
Huu ni mjunia wake. So Brian, tukimaliza, your comment in your profession and to that young person mwenye anataka kuingia kwa your profession or any other profession in the creative, like Josh anapenda kusema, in the creative industry.
Yes.
Yeah.
I think for me, you should have the urge to learn, the urge to get to know new things, na to talk to people, understand people.
Mhm.
Mnaelewana tu na wasee. That is what I can say.
Yes.
Okay. All right. Asante sana. Tumekuwa naye Brian Otieno, our very own photographer.
Mhm.
Very, ninaweza tumia word charismatic.
Yes.
That one I can use.
Yes.
Nataka kutumia jargon sasa.
Msamiati.
Anyway, asante sana kwa kuja. Lakini pia zidi kujituma, by the way.
Yes.
Wanasema the sky is the limit.
Yes.
Totally.
I have told you this once. You are at a place, but you are destined to bigger places.
To go places.
Inshallah.
So mi yangu huwa ni maombi tu, as in, huwa na kuombea mimi personally, that is from me. So because I know discipline iko, audacity iko, kujitolea iko. I have never sat down na Brian nikaambia boss una sijai complain. I've complained to some other people, but wewe sijai complain. Josh hata yeye pia sijai complain, but leo it's not, sio siku
Ah, wacha
Leo
yake.
nitakuvunja moyo siku moja.
si siku yake.
Si siku yake.
Yeah.
Hauko nje ukinivunja moyo, hiyo ni world nyingine, si hapa ndani.
Ni sawa tu.
So congrats na yeah, keep Tunasema fly high huko juu.
Yes.
So asante sana kwa kuja. Bwana, si tunaondoka, tumeshamaliza na mgeni wetu, tumezungumza mengi tu in the professional field ya photography, na amezungumza mengi na amekwambia pia wewe kijana hapo nje unaweza ukajifunza vipi, lakini one of his friends, ni mentor, ni mwalimu, you can name it. Kevo pia kijana wa shauri yako pia naye amechangia kwa upande mwingine. Na wewe ambaye kwamba unasikiliza chini ya maji, umetuma ujumbe wako lakini hujatuma ujumbe, lakini unatusikiliza, tunasema ni asante sana. Na ahadi yako wewe ambaye kwamba umeitoa ya kukutana na Brayo, please utimize. We don't need to give you the number because we know you can have it by having the name. So hatuna shida. Asante sana. So sisi tunaondoka, tupishe taarifa ya habari, alafu baada ya hapo ni michezo kick off, watakuwa wanakuja hapa ku take charge.
Yes, sir.
Makanaki na squad ya kwake. Unataka kuongeza?
Mkuwe tu na siku njema mazee.
Okay.
Na msisahau pia kesho ni siku 6 a.m. to 10 a.m.
All right.
Tutakuwa hapa pamoja. It was a lovely morning, lovely crowd, a lovely guest, and yeah, see you tomorrow.
Yo, bra.